Mimi waziri wa uchukuzi, mawasiliano na ujenzi, niliona ni muhimu kukutana na watu tunaofanya nao biashara, wakiwemo wale wachimba madini wanaochimba madini Zambia, wanachimba madini Afrika ya Kusini, wanachimba madini Kongo, lakini pia wanachimba madini na Tanzania pia. Jana tulifanya nao kikao na nilitoa taarifa, na kwenye mazungumzo ya jana, moja ya ajenda ambazo walikuwa wamezungumzia, wanapenda bandari ya Dar es Salaam pia ipitishe mbolea salfa, na leo nafurahi gati namba 2 limekamilika, na Mheshimiwa Waziri, gati hili meli ambayo iko pale ni meli ambayo imebeba mbolea na ni meli ya kwanza imedoki kwenye gati namba 2 ambalo limekamilika kwenye huu mradi. Tulikamilisha namba 1, sasa tumekamilisha namba 2, na jana imedoki meli ambayo imebeba mbolea. Na katika mazungumzo ya jana wakati tuko na wachimba madini, walizungumzia pia na upande wa madereva wa malori kwamba wanapotoka Kongo, wanatoka Zambia, wanatoka Afrika ya Kusini, wanabeba madini, lakini wakifika hapa malori yanarudi ni matupu. Kwa hiyo pale msafirishaji anakuwa hapati faida. Wakaomba kwamba turekebishe taratibu zetu na sheria ili mbolea nyingi ishuke bandari ya Dar es Salaam, ili wanaporudi kule wanabeba mbolea. Kwa hiyo kuja kuna kwenda kuna mzigo, kurudi pia kuna mzigo. Nishukuru kwamba leo na tukitoka hapa tutakwenda kuangalia meli sasa leo imedoki inashusha mbolea kwa ajili ya kuweza kufacilitate hayo majibu mengine yanaanza kupatikana kikao kile cha jana. Lakini kama alivyoeleza waziri mwenzangu, kwanza namshukuru mwenzangu, ana ukomavu wa kujua historia, lakini kupitia pia kwenye sheria nchi anaijua vizuri. Ametufungulia kikao. Leo tunaendelea mazungumzo na wenye meli duniani wote tunao leo. Pia tutazungumzia changamoto ambazo wao kazi yao ni kutushauri sisi serikali ili sisi tuweze kuimarisha. Na kama mnavyofahamu, kitu kikubwa ambacho rais wetu amekifanya, kwanza ndani ya mifumo ya serikali, uzembe jamani unaondoka, uzembe unapungua, rushwa inaondoka. Lakini pia mnajua nchi yetu ilikuwa ni kituo sasa cha kusafirisha madawa na tungeharibu vijana wetu wa Kitanzania, lakini navyo tunashukuru kwa usimamizi mzuri, navyo vinaondoka. Na wao wamepongeza kwa sababu ni vitu ambavyo vinapigwa vita na dunia nzima. Kwa hiyo nchi yetu ni kisiwa cha amani, kwa hiyo pia ni kisiwa ambacho hakitaruhusu biashara za ajabu ajabu.